Waswahili wanasema hakuna jambo lolote ambalo utalifanya likawa halina athari zake. Je, unajua athari za kulala sana kwa mwanadamu? Yapo, mimi najua itaweza kukugusa ama itaweza kuwagusa watu wengi, kwa sababu watu wengi pengine hatujui ya kwamba yapo madhara pia ambayo yanatokana na kulala sana sana. Imebainika kuwa kulala zaidi ya masaa 9 usiku na zaidi ya dakika 90 wakati wa mchana unaweza kuongeza hatari ya kupigwa na kiharusi. Matokeo haya yameonyeshwa kwenye jarida la Neurology lililochapishwa nchini China baada ya kufanyiwa utafiti kwa watu 31,750 wenye umri takribani wa miaka 62. Mwanzoni wa utafiti iligundulika kuwa wale ambao hawakuwa na tatizo la kupooza au shida zingine kubwa za kiafya ni wale wanaolala chini ya masaa 8 ukilinganisha na wale ambao hulala masaa 9. Hatari ya kupooza imeonekana kuongezeka kwa asilimia 25 kwa watu ambao walipumzika kwa zaidi ya dakika 90 mchana mara kwa mara ikilinganishwa na wale ambao walipumzika kwa saa isiyozidi moja au ambao hawakulala usiku. Utafiti pia umebaini kuwa wale ambao hulala kwa muda mrefu usiku na kulala muda mrefu wakati wa mchana wana uwezekano mkubwa wa kupatwa na asilimia 85 ya kupooza. Wakati utafiti huo, watu waliochunguzwa kwa muda wa miaka 60 na 1557 kati yao walipooza kwenye harakati za kuchunguzwa. Endelea kusubscribe kuendelea kupata more update zinazohusiana na matukio mbalimbali.